Kwa Tanzania ni kitu ambacho ni kigumu sana. Ni kigumu sana kwa sababu jinsi vitu tunavyoviweka. Unajua kama ununuaji wa tiketi tu, ukiambiwa hizi mechi za kimataifa iwe Azam, iwe Simba, iwe Yanga, tunasubiri mpaka ile, yani mechi ni saa 10, tunaenda kununua saa 8. Sasa ikifikia mahala huo utaratibu unaisha, ndo tunaweza kufika level za hivyo. Na sio level za hivyo tu. Club kama club inatakiwa iandae mpango mkakati mzuri. Kwa mfano hivi msimu umeisha, hilo ni moja. Unajua ukiwa na uwanja wako, ndio tunasema ukiwa na uwanja wako una uwezo wa kupanga chochote ambacho unahitaji kuelekea msimu unaokuja.
Hata kwa timu ambazo hazina viwanja, kwa mfano ya inawezekana, lakini mtu ambaye ana nafasi kubwa ni yule ambaye ana uwanja wake.
Yeah, inawezekana. Inawezekana. Ana uwanja wake kwa sababu anaweza akapanga chochote anachokitaka.
Yeah.
Nadhani huu utaratibu kwa sasa tunahitaji kwanza tuanze kupiga hatua, tutengeneze kanuni, sheria ambazo zitaweza kutuguide sisi. Leo hii tunatumia mtu mmoja, mfano Ncard, ndo anayehusika.
Yeah.
Sasa vitu kama hivyo tukiweza kuvibadilisha vinaweza kutufikisha mbali.
Kuna mazingira tunatakiwa tutengeneze usmart, ule usmart ambao tunaozungumza. Kwanza ni kila city kwenye uwanja inapaswa kuwa na namba ambayo hiyo namba ipo kwenye kadi ya yule shabiki ambaye anaenda kukaa pale.
Yeah. Ya yule mwanachama,
Kama ni VIP, city namba 3, mimi najua kabisa kwamba msimu mzima naenda kukaa kwenye, nishanunua tiketi yangu hapo.
siti namba 3. Yeah.
Lakini hata kama sijanunua tiketi za msimu mzima, ule wakati ambao nakata tiketi naenda kukaa kwenye city namba 3, haitakaliwa na mtu yoyote.
Yeah. Nitakaa mimi.
Huo ustaarabu ukiletwa, nadhani watu wataenjoy kwenda kutazama mpira uwanjani.
Nadhani hicho ni kitu kizuri.
Yeah.
Nadhani klabu ikiwa inahitaji mapato muda kama sasa, kuna usajili, kuna kupanga budget kuelekea msimu mpya, tujue tunakaa wapi kama Simba na Yanga hazina hostels, tujue tunakaa wapi, tupange plani kwamba tunafanya hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Hicho ni kitu ambacho kwa mbeleni inahitaji hivi vilabu vikubwa viwe mfano kwa vilabu vingine, kwa sababu kama wenyewe wataanzisha basi vilabu vingine vitafata. Either ni uwanja wako ama sio uwanja wako. Hata kama ni uwanja ambao umeazima kwa namna yoyote ile umeupangisha, lakini ifike mahala hivi vilabu vikubwa vioneshe mfano kwamba sisi tunaweza. Leo hii watu wanalalamika hatuna pesa, hatuna pesa. Wewe unaenda kutoka kwenye media na kusema klabu haimsajili fulani na fulani.
Yeah.
Ukija kujiuliza, tofauti na kununua jezi, umeichangia nini klabu? Leo hii ukianza kumnyoshea mkono Mo ama GSM hajafanya 1 2 3, kuna vidole vinne vinakurudia wewe. Je, wewe umefanya nini kwenye klabu yako?
Hakuna klabu ambayo inafanya vizuri kwenye upande wa wanachama kama Young African, na klabu inapofanya vizuri ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja pia lazima mtafanya vizuri tu.
Yeah.
Wakati mzuri wa kuijenga klabu ni wakati ambao klabu inafanya vizuri.
Yeah, kweli.
Simba sasa hivi hawajengi. Watu wanaamini Simba anabomoa kwa sababu Simba anafanya vibaya, abebi mataji. You see?
Ndio.
Hakujatulia kwa uongozi. Tutakuja kupita na waraka wa Bosi Mo aliozungumza, alivyoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa hicho ambacho kinaendelea huku kwa mtani, wakati mtani anabomoa sisi tujenge.
Yeah. Yeah.
Kampeni hiyo hapo.
Nadhani Young Africans uongozi unafanya kazi nzuri sana pale ambapo unataka kujenga ili mbakishe Max na Pacome na kina Dickson Job na kina Mudathir, sio GSM tu.
Yeah.
Kuna wakati hata mashabiki inabidi wachangie, ili unaposema kwamba kwa nini uongozi ulishindwa kumbakiza Max na Pacome, wewe uwe ni mtu wa kwanza kuwanyoshea mkono.
Okay.
Mimi nishafanya jukumu langu kama mshabiki na mwanachama, kiongozi na unatakiwa ufanye jukumu lako. Kwa hiyo kitu ambacho wanakifanya Young Africans, wana target mbali, wana vitu vingi sana vya kufanya. CAF Champions League wataenda kucheza mbali huko nje, wataenda ugenini, hata hizi mechi tu za kawaida watahitaji wapande ndege nini, wafike mahala kwa wakati, wakae sehemu nzuri, bonus, mishahara iingie kwa wachezaji kwa wakati, ili ifike sasa mahala mchezaji akose cha kufanya, ili abaki sasa mimi naipambania nembo ya Yanga.
Yeah.
Kwa kitu ambacho wanakifanya Young Africans ni kitu kikubwa sana, na hii wana push kuelekea msimu unaokuja, kwa sababu msimu unaokuja nadhani utakuwa ni mgumu kuliko uliopita.
Yeah. Yaani hii hata jinsi ambavyo mnasogea hivi, hata timu ikifanya vibaya mashabiki wanawaelewa kwa sababu mnawaweka karibu nao, wanafeel ni part ya timu, sehemu ya timu, kwamba bana nimechangia.
Yeah. Mnawashirikisha.
Hata mchezaji akisajiliwa mchezaji mbovu, nina audacity ya kuhoji kwamba nilitoa 24,000 yangu yule kusajiliwa, isingekuwa 24,000 akikataa kunegotiate deal.
Kwa nini ni mbovu?
Sasa mbona amekuja mchezaji ambaye sie tofauti na huku upande wa pili, audacity ya tunaweza kuzungumza kwamba bana fulani aondoke, fulani aondoke, lakini hai, ulichangia kiasi gani kwenye
Utaulizwa. Utasema nilichangia 50,000 tu ya jezi.
Ilikuja kwetu hiyo 50,000? Si ilienda kwa mzabuni?
Hapana. Yeah.
Lakini si mzabuni aliwapa hela hiyo bilioni ngapi?
Kwa vitu ndo kama hivyo. Nadhani kitu ambacho anakifanya Yanga ni kitu kizuri sana pale unapomwambia mshabiki. Unajua mshabiki anapoona mimi sikuchangia kitu, nitawezaje kutamba mbele ya wenzangu? Kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wanauliza, wewe unatamba hivyo na kadi ya wanachama? Unalipia, unanunua jezi, unafanya kila kitu. Kwa hiyo ifike mahala kama wewe ni mshabiki wa Young Africans nchi hii, basi hakikisha unaichangia klabu yako ili kumpata mchezaji yoyote ambaye Yanga wanamtaka kuelekea msimu ujao.